فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, leo imamu wetu katika sala ya Ijumaa katika rakaa ya pili alisahau kusoma Surat Al-Fatihah, tukaendelea kusali mpaka mwisho. Baada ya kumaliza akatokea mtu mmoja akaenda kumwambia, na baada ya kumwambia tukasali tena sala ya Ijumaa. Je, inafaa au nini hukumu yake kutokana na hilo? Jawabu: kwa mujibu wa wenye ilmu, ikiwa imamu alizungumza maneno ya nje ya sala au amekipa mgongo kibla au amekaa muda mrefu ndio akakumbuka au akakumbushwa, basi ni sawa walivyofanya kurejea tena sala yao wakaisali upya. Ama ingekuwa hakufanya lolote katika ambayo inatengua sala, hakukipa mgongo kibla wala hakuzungumza maneno ya nje ya sala wala hakukaa muda mrefu ndio akakumbuka au akakumbushwa, pale pale naye akakumbuka, basi angeweza kuinuka akaisoma Surat Al-Fatihah, kwa sababu Surat Al-Fatihah ni nguzo katika sala. Na kwa hiyo katika hali hii baada ya kukumbuka tu anatakiwa ainuke asome Surat Al-Fatihah. Kisha baadhi ya wenye ilmu wanasema hana haja ya kurukuu tena na kusujudu tena, lakini arejee pale pahali ambapo umefika, na katika hali hii bila shaka atakuwa yeye ameshamaliza sala yake, na kwa hiyo atakaa na atatoa salamu. Lakini kauli nyingine inasema arejee yale yote yaliyofuatia Al-Fatihah, ingawa aliyafanya maadamu kaiwacha Al-Fatihah, basi akisha kuisoma asome tena sura ya baada Al-Fatihah, halafu rukuu, halafu sujudu, halafu akae tashahudi mpaka mwisho, kisha ndiyo atoe salamu, na sala yao ingesihi. Na bila shaka baada ya kutoa salamu ingempasa asujudu sijida mbili za sahau. Wallahu alam.